Ndugu zangu, siku za hivi karibuni serikali ilipokea ujumbe wa wawakilishi wa shirika la Millenium Challenge au kwa Kiingereza Millennium Compact Challenge. Shirika hili ni la serikali ya Marekani kama ambavyo nimesema, na wamekuwa wakifanya kazi na Tanzania kwa miaka mingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo ili kusaidia juhudi za kukuza uchumi na kuondoa umaskini nchini. Kati ya mwaka 2006 na mwaka 2008 MCC walichangia Tanzania dola za Kimarekani milioni 11.1. Programu hii ilijikita kwenye maboresho ya kitaasisi katika kupambana na rushwa na kujenga misingi ya utawala bora hapa nchini. Aidha, kati ya mwaka 2006 tena mpaka kufika 2013, MCC pia walitoa dola milioni 698.1. Programu hii ya milioni 600 ilijikita kwenye maboresho ya ujenzi wa miundombinu wezeshi kwenye sekta mbalimbali nchini, ikiwa inagusa sekta tofauti. Baadhi ya sekta zilizonufaika ni usafirishaji, nishati, maji na sekta nyinginezo. Kwa pesa hizi takriban dola milioni 700 zilijenga miradi mingi na kuwagusa Watanzania wengi na kuboresha mifumo ya maendeleo. Serikali ya Tanzania inaendelea kuwashukuru kwa kutuma tena ujumbe, lakini pia kwa mchango ambao umeutoa huko nyuma kupitia MCC na kuendelea kushukuru kwa mshikamano huu kati ya Tanzania na Marekani. Hata hivyo, jambo moja ambalo Watanzania wangestahili kulifahamu ni kwamba mazungumzo haya yameanza tena mwaka 2022 na kujirudia mwaka huu 2024 baada ya kukoma mwaka 2015. Timu iliyokuja hapa imekuja kuendeleza mazungumzo ambayo yalishakwisha anzishwa kwa lengo la MCC kuendelea kufanya kazi na serikali ya Tanzania. Haya yote pamoja na kwamba MCC ilisimama, mashirikiano ya Tanzania na Marekani kwenye miradi mingine iliendelea. Sasa haya yote yanatokana na nini? Haya yanatokana na sababu za uwekezaji kwenye falsafa ya Mheshimiwa Rais ya R zake 4 na matokeo yanayoonekana kwenye maridhiano pamoja na mageuzi yanayoendelea nchini. Hivyo, kwa niaba ya serikali ya Tanzania tunawakaribisha sana serikali ya Marekani kupitia MCC kuendelea kufanya kazi pamoja kwenye maeneo ambayo yana manufaa kwa Watanzania na Wamarekani, hasa ukizingatia mahusiano ya nchi zetu mbili ambayo ni ya muda mrefu na ni ya kihistoria.